Ya bana, mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bana, tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY ameweza bwana kugusia kuhusiana na mwanadada Zailisa kuingia Serena Hotel kwa G-Wagon. Unaona bwana, CARRYMASTORY bwana ameposti hii video alafu nakuja na kusema kwamba Zailisa ameingia na G-Wagon kwenye press ya waandishi wa habari akiwa na mabanks wa kike. Anasema kwamba leo anatapika yote, muiteni Haji Manara huko. Na kwenye comment section huyu akaja akasema kapata nida kuingia hapo, bora hajavaa kipedo. Akasema kwamba hajazoea utajiri, anashuka kwamba anashuka alafu anataka afunge mlango yeye. Akasema kwamba hawa walinzi mbona kama wazumari jamani. Akitoka kwenye press anadandia uba. Ila maisha ya bongo bwana. Kwa sababu kwamba hiyo gari na yeye ni tofauti kabisa. Kwa sababu kwamba anakodisha hadi magari kuja kutueleza kuwa ameachika. Kwa sababu kwamba upuzi mtupu na drama za kijinga. Mtu anaitisha press kuzungumzia ex. Huu muda angejaribu kujenga brand yake ili apate pesa zaidi. Aisee, kuna namna wasanii wetu wajifunze kwa wenzetu wa Nigeria jinsi wanavyojibrand na kujiupgrade. Kwa sababu kwamba alikuwa anataka kufunga mlango jamani, akasema kwamba siwezi ishi bila bodyguard kibonge. Kwa sababu kwamba mwenzenu akaenda hapo kikazi na kibiashara zaidi. Akasema kwamba kesho na sisi tutaingia na Rolls Royce na Manara wetu kesho pale Manara TV. Mabanksa hawacheki na wowote. Safi sana Haji Manara kwa kumbrand vizuri. Unaona kabisa sasa she goes alone now. Kwa sababu kwamba huyu ndo mwanamke fala na mjinga plus mjinga, anasema kuwahi kutokea duniani. Unafanya kwamba unafanya wenzako waonekane wajinga vile vile. Kwa sababu kwamba aliyasema Manara haya mambo ya kufeki wasanii, kwamba aliyasema Manara haya mambo ya kufeki wasanii wanafeki sana. Sasa sijui faida yake nini. Akili za mwanamke anataka kushindana eti na mwanaume. Do